Fanya mahesabu. Unakumbuka unachoniambiaga kila siku? Fanya mahesabu. Pale unapoishi unalipa shilingi ngapi ambapo umekodi? Aya, fanya mahesabu ya usafiri. Na kwenye usafiri usifanye tu mahesabu ya hela, fanya na time.
Ndio.
Time is money. Fanya na time pia. Halafu hiyo ni A. B, angalia kule ulikojenga. Panga vile vile pia. Transport, muda, hivyo. Alafu wake up chini hivi angalia. Kama alivyofanya rafiki yangu.
Yeah. Yes. In fact hapa tungetaka tuwe tu na team panga, team, oh, hold on, hold on.
Not necessarily.
For the sake of argument, unajua nini?
Wewe unaanza kama mama wako debate hapa.
Ndio.
Sitaki.
Team panga, team jenga.
Sitaki. Sitaki.
Kuna team panga na timu jenga. Baba tumeongea yule jamaa anauza matunda yule wa Kariakoo, unakumbuka?
Sitaki. Nakumbuka ambao umesema Kariakoo anakaa Kitunda. Ukasema anapiga kazi mpaka saa 5 usiku. Mpaka afike nyumbani ni saa 7 usiku. Lakini saa 10:30 alfajiri inabidi atoke nyumbani ili aende akanunue matunda fresh.
Yes.
Ina maana analala masaa mangapi?
3:30 na 4.
Probably mawili. So mpaka afike nyumbani aoge, ale, alale.
Aoge. Asante.
Hata muda kuona na watoto wake haoni. Ulimuuliza akakwambiaje?
Anasema hivyo mpaka weekend ndio nipumzike. Alafu alikuwa anasema hivi, naibia ibia mchana. Ile kuibia ibia.
Ambao anatoroka anaenda home anarudi. Kuibia vipi?
Yuko Kariakoo anaibia vipi? Yaani mtu anasinzia hivi. Unajua ile? Kuna sehemu ambapo kuna low season kidogo, kuna sehemu biashara imeshuka kidogo, anaibia. Yaani anaibia ibia. Mwanaume eti uko na hawala zako. Wewe unafahamu biashara ninayofanya mimi.